Habari, bila shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa Sauti Digital popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni UniSoka kwa mara nyingine tena, sehemu ya 6 ya UniSoka, tukiwa tunaonekana dunia nzima. Popote pale ulipo unaweza kutufuatilia UniSoka kupitia Sauti Digital pale YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kidogo. Kabla ya UniSoka kwa siku ya leo, nataka nikupe kasimulizi fulani hivi kafupi, alafu tuendelee na UniSoka yenyewe. Mwaka 2020 Septemba 26 nchini Uingereza kulikuwa na mchezo ambao uliwakutanisha wenyeji wa kiwanja, na wazungumzia Brighton dhidi ya Manchester United, mchezo uliomalizika kwa mabao 3-2, ama unaweza kusema mabao 2-3. Kwenye mchezo huu hapa ilikuwa ni very dramatic, wenyewe wanasema interesting, mchezo ambao uliibua hisia za watu wengi, yani watu walikuwa wanashangaa, ina maana huu mchezo ndio umeisha hivi, huu mchezo ndio umekwenda kwa namna hii kweli? Kwenye ule mchezo Manchester United na Brighton mpaka nafika dakika ya 95 ilikuwa ni mabao 2-2, yani wapo iko wanalingana hivi, lakini dakika ya 97 Bruno Fernandes alimimina cross, ama tunasema alimwaga maji kwenye boksi, basi yale maji aliyoyamwaga yakamkuta Harry Maguire. Harry Maguire hakufanya iana, akaweka akapiga bonge moja la heda ikawa inaenda kimiani, lakini mlinzi kutoka Brighton akafanya kama kunawa hivi, ule mpira ukatoka, alafu refa kuona watu wakabutua mbele, refa kwa sababu mpira umeisha akamaliza, akapuliza kipenga. Lakini baadaye wachezaji wa Manchester United wakamzonga sana refari, muamuzi wa kati, wakamwambia muamuzi, kuna mchezaji ambaye aliunawa huu mpira, huu mpira inapaswa kuwa penalty. Walimzonga mno yule refari mpaka akapigiwa simu kutoka kwa wasaidizi wake ambao walikuwa wanasimamia ama walikuwa kwenye zamu ya VAR, anaizungumzia video assistant referee, yani kile KTV cha kwenda kuangalia makosa pale. Hapa leo vipi na kuaje na kuaje? Basi refa akaambiwa njoo huku, kuna kitu cha muhimu ambacho inabidi uone kabla wachezaji hawajatoka. Akamwambia subirini kwanza niangalie. Refa akaenda kwenye VAR, kwenda kwenye VAR kuangalia, akaona ni kweli bwana, baada ya Harry Maguire kupiga heda mchezaji wa Brighton akanao ule mpira, basi akasema weka pale, watu wakapiga tuta. Bruno Fernandes akachukua ule mpira akaenda akauweka pale, alafu akautumbukiza kimiani. Basi Manchester United wakamaliza ule mchezo kwa kuongoza mabao 3-2. Ni mchezo ambao uliibua hisia za watu wengi sana, watu wakawa wanasema inawezekanaje refa amemaliza mpira alafu tena anawarudisha wachezaji, penalti inaenda kupigwa, mbona kama mbeleko fulani hivi kwa Manchester United. Wengine wakasema limetoka boko, wengine wakasema hapana, kama wachezaji hawajatoka nje ya uwanja, refa anaruhusiwa kurestart mpira na ukaendelea. Basi hiyo ilikuwa ni miongoni mwa vitu vya kushangaza mno mno. Mchezo ule ukamalizia kwa Manchester United kuongoza mabao 3-2 nchini Uingereza. Lakini sasa na kuleta katika miaka ya sasa, mwaka 2022 tuna michuano ya AFCON katika bara la Afrika, michezo ambayo inakutanisha mataifa mbalimbali ndani ya bara la Afrika. Juzi tu hapo tumeshuhudia mchezo kati ya Mali dhidi ya Tunisia, mchezo ambao uliibua hisia za mashabiki, wadau wa soka, si wachezaji, marefari wengine, mashirikisho ya masoka na kadhalika. Mchezo ambao ulimkutanisha Mali dhidi ya Tunisia. Kwenye ule mchezo bwana, Mali alikuwa anaongoza bao 1-0. Nadhani kama unafuatilia hii michuano uliona, lakini refali dakika kufika dakika ya 85 akapuliza kipenga cha kumaliza, yani pie pie. Watu wakasema jamani, mbona leo mpira haujafika dakika 90 na kila siku tunaambiwa mechi ni dakika 90? Wakasema basi sawa, sio swala. Ule mchezo ukaenda. Baada ya refa kupuliza kipenga dakika ya 85, watu wakamzongazonga pale na nini na nini, refa akasema okay, sawa, hakuna shida. Akarudisha tena wachezaji, watu wakarudi ndani kuendelea kukipiga. Ilipofika dakika ya 89 na sekunde 43 akapuliza tena kipenga. Yaani ni mchezo ambao umemalizika mara mbili, dakika ya 85 na dakika ya 89. Refari anaitwa Janny Sikazwe. Janny Sikazwe ni raia wa Zambia, lakini unaweza ukawa unahoji ukasema huyu refa hana experience na hii michuano, mbona anafanya vitu vya ajabu ambavyo hatutakiwi kuviona kwa refari ambaye anachezesha michuano ya AFCON. Kwa taarifa yako, Huyu ni refa ambaye amechezesha miongoni mwa mechi kubwa kabisa kuwahi kutokea katika dunia hii. Mwaka 2016 alichezesha fainali ya kombe la dunia ya vilabu, mchezo ambao uliwakutanisha Real Madrid na timu kutoka huko Japan. Real Madrid alishinda mabao 4-2. Janny Sikazwe, raia wa Zambia, alienda kuchezesha kombe la dunia la vilabu kwa kimataifa. Lakini mwaka 2018 alikuwa ni miongoni mwa marefari ambao walichezesha kombe la dunia. Kombe la dunia ambalo lilifanyika Russia 2018, timu ya taifa ya Ufaransa walichukua kombe hilo. Alichezesha mchezo kati ya Ubelgiji pamoja na Panama. Kwa hiyo ukiangalia rekodi zake, Janny Sikazwe sio refari mdogo mdogo kabisa, lakini pia ndiyo refari wa kwanza kutoka nchini Zambia, Afrika, kwenda kuchezesha michuano ya kombe la dunia, nikimaanisha pale Urusi mwaka 2018. Janny Sikazwe amefanya vitu ambavyo vimewapa watu wengi taharuki, wakasema hii kitu imekuwaje? Mbona imekaa hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nipo katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, mtazamaji, kwa ajili ya kujua watuambie wao walitazama vipi ule mchezo, ni kitu gani ambacho wanaona refari alikwama sana. Je, pressure ya mchezo ilikuwa inamsumbua ama ni vipi? Wataeleza kwa maoni yao. Lakini vile vile mimi sitaishia hapo, nitampigia simu George Ambangile. George Ambangile nitazungumza naye atuambie naye kwa machache ni kipi ambacho kimetokea, kwa nini Janny Sikazwe alifanya vitu kama vile. Lakini je, kuna kifungu chochote ambacho kinasema refari akifanya vitu kama hivi anapewa adhabu fulani? Baki hapo. Hii ni UniSoka ya Sauti Digital. Mimi naitwa Clement Robert. Tunaanza biashara asubuhi tu. Mashabiki wapenzi wa soka wapo pia katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Niko na brother hapa. Ni aje brother?
Kwema.
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Wewe unasoma kozi gani hapa?
Niko Bamzwani.
Bams ndio nini yani?
Yaani ni wanafunzi ambao wanachukua masuala ya uandishi wa habari na maandishi ya journalism.
Shahada ya mawasiliano ya umma, si ndivyo?
Ndio.
Wewe umeutazama huu mchezo na uliupokea vipi baada ya refari kumaliza mchezo dakika 85, dakika 89 tena akamaliza? Ulijisikiaje kama mdau wa soka?
Mchezo ulikuwa mzuri lakini sijajua kwamba ilikuwa ametumia sheria gani, labda kumaliza kwanza mchezo dakika 85 na kuendeleza mchezo kwa kumalizia zile dakika zilizobaki na kuja tena kumaliza mchezo kabla hujaisha dakika moja, ilikuwa ni dakika 89 ile, na nafikiri sijajua alikuwa ametumia sheria gani.
Wewe unapenda timu gani katika michuano hii ya mataifa ya Afrika?
Mimi napenda kufuatilia Nigeria.
Nigeria, akina Alex Iwobi, kina Iheanacho.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mfano CAF wanatazama sasa hivi shirikisho la soka barani Afrika, wanatazama na wanakusanya maoni kutoka kwa wadau na wapenzi wa soka mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kitu gani ambacho wewe unapenda kuwaambia CAF wakifanye kwa mwamuzi wa kati Janny Sikazwe, raia wa Zambia?
Mimi nafikiri CAF inaongozwa na sheria na pia waamuzi wakati na waamuzi wote ambao wanaongoza michezo wanaongozwa pia na sheria. Nafikiri sheria itachukua mkondo wake na kuangalia hili kwa upana wake zaidi.
Okay, sasa wewe kama mwanafunzi pia wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, tunategemea una maarifa ya kuwashauri, labda kulishauri shirikisho la soka Tanzania TFF, waamuzi wetu wa Tanzania, kitu gani waondoke nacho kama funzo katika ule mchezo?
Mimi kama funzo ni nafikiri labda saa yake ilikuwa haiko makini zaidi kwa kuamua mchezo kumaliza dakika 85 au dakika 89. Cha kuzingatia zaidi pale, kwa sababu mchezo unakuwa na marefali zaidi ya mmoja. Kwa hiyo angechukua ushauri wa marefali wa ambao wako nje, kwa sababu nategemea kabla mpira hujamalizika kutakuwa kuna dakika za nyongeza ambazo kufidia mchezo pale ambapo kutakuwa labda kuna dakika 2 au dakika 1 mchezo ulisimama, kuongezea zile dakika za mchezo, yani kufidia dakika za mchezo. Kwa napenda sana kuambia wapenzi wa soka na wachezeshaji pia wakati hata wa pembeni kwamba kuzingatia sheria, na ile imeondoa sana mudi ya kuangalia mpira, kwa sababu dakika hazijaisha mpira umeisha. Unaongeza dakika na bado unamaliza mpira ambapo dakika 90 hazijaisha.
Hazijaisha tena.
Inakuwa sio nzuri kwa sisi wapenzi wa soka na mashabiki kwa jumla.
Mambo vipi?
Poa, safi, vibe kama lote.
Mzima kabisa. Vibe lipo. Unafuatilia michuano ya AFCON wewe?
Yes, naangalia.
Timu yako unaishabikia kule ni timu gani?
Mimi niko upande wa Mali.
Uko upande wa Mali.
Yes.
Kitu ambacho amekifanya Janny Sikazwe kumaliza mchezo kabla ya dakika 90. Unadhani kama angesema uende straight bila kukatakata hivi Tunisia wangechomoa hivi?
Kiukweli kila muda una thamani yake, hata kama iwe ni sekunde moja ina uwezo wa kuleta mabadiliko katika kitu chochote. Na sio tu kwenye mpira ila hata Kwa tasnia ya habari na sehemu mbalimbali, thamani ya muda hata iwe ni dakika moja ina uwezo wa kuleta mabadiliko yoyote, kwamba licha ya kwamba tulishaibuka na ushindi wa bao moja kutoka nchi ya Mali, lakini pia kutoka Tunisia, lakini pia katika muda huo kulikuwa kuna nafasi ambayo pengine kuna mabadiliko ambayo wangeweza kufanya hata kuibuka na ushindi wa kusawazisha pia katika mechi hiyo.
Kutoka Tunisia. Kwa hiyo wewe ulipokeaje baada ya refa mara anamaliza, anarudisha, anamaliza tena kabla ya muda, ulijisikiaje kwenye ule mchezo?
Kiukweli ni kukosa umakini na kuleta mkanganyiko sio tu kwa wachezaji bali hata kwetu sisi pia mashabiki, kwamba tunashindwa kuelewa kwa sababu protocol ni kwamba mechi ni dakika 90 na ambapo kulingana na ratiba mbalimbali inaweza ikasogezwa ikatolewa dakika za nyongeza ikafikia hata 94, lakini mechi kumalizwa mara mbili kimakosa katika dakika ya 85 na dakika ya 89, lakini hata dakika za 90 hazijafika. Tunaona kwa upande mwingine amenyima haki timu hii kuweza kupambania michuano kufikia ile hatima ya mwisho hadi kusubiria mpaka pale kipenga kitakapopigwa kwa halali.
Huenda kwa muda huu CAF, shirikisho la soka la mpira wa miguu barani Afrika, wanatutazama sasa hivi kupitia Sauti Digital na wanakusanya maoni kutoka kwa wadau wa soka. Yule mwamuzi Janny Sikazwe ambaye alifanya mchezo kukatika mara mbili, hatua gani ambazo achukuliwe kwako wewe?
Kiukweli kila taasisi inaongozwa na sheria, taratibu, na kama pia tume ya shirikisho la AFCON litaangalia kulingana na sheria zake na vipengele mbalimbali ambacho kinazungumzia kuhusiana na swala hili, kama mchezaji mwenyewe anapokosea kuna hatua stahiki zinachukuliwa juu yake, iwe ni kupewa kadi ya njano ama nyekundu. Basi hata referee pia hatua stahiki zichukuliwe juu yake ili kuweza kuleta funzo hata kwa marefa wengine wanapofanya kuchezesha mechi wafanye kwa umakini mkubwa zaidi.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Doreen Parkshad.
Unasoma kozi gani hapa?
Nasoma Bachelor of Arts in Mass Communication mwaka wa pili.
Kwa Kiswahili ndo anasemaje hiyo bachelor of nini na nini na nini?
Shahada ya mawasiliano kwa umma.
Mambo vipi?
Safi, mi mzima kabisa of course.
Mzima kabisa. Wewe ndo unaitwa nani vile?
Naitwaga Elizabeth.
Elizabeth, unasoma nini hapa?
Nasoma Mass Communication ni first year.
Mass Communication in first year, okay? Brother vipi?
Shwari kabisa, fresh kabisa.
Kama kawaida. Wewe ndo anakuita nani?
Mi naitwa Abdulatif Sudi.
Abdulatif Sudi.
Ndio.
Unasoma kozi gani hapa Sauti?
Mi nasoma Bachelor of Mass Communication.
Kulikuwa na mchezo juzi hapa, Mali alikuwa anacheza na Tunisia. Si ulifuatilia?
Niliufuatilia sana, yani niliufuatilia sana mwanzo mwisho, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 89.
Mpaka dakika, kwa nini dakika 89?
Ni kufuatana na mwamuzi alivyomaliza ule mchezo wake, hakukamilisha dakika 90, alikamilisha mchezo wake dakika 89. Ni kwamba aliacha dakika moja mbele bila kumaliza mchezo.
Janny Sikazwe ni mwamuzi ambaye anaaminika, ameshachezesha michezo mingi. Unadhani nini ambacho kilipelekea akamaliza mchezo dakika 85, wakarudi akamaliza tena dakika 89? Unadhani nini ambacho kilimkwaza siku ile mwamuzi wakati?
Mimi kwa upande wangu mimi nahisi ile tunaita ni kama temper. Ni jinsi gani alishindwa labda jinsi ya kuchezesha kuhandle mchezo kiujumla. Kwa sababu gani? Ukizungumzia Mali, ukizungumzia na Tunisia, hizo ni giant club ni hapa na ni Afrika. Na ukichezesha mchezo kama ule unahitajika umakini mkubwa. Labda inaonekana hakujipanga au ile temper yake ambapo alikuwa na hofu eh? Wataalam zaidi wameweza kuzungumzia, wengine wakasema labda ile ni fever, yani inaleta kama kiharusi fulani hivi ambapo mtu anasababisha ku lose concentration, na hicho kitu kilimtokea pale refari ambapo aliweza kumaliza mchezo mara ya kwanza dakika ya 85 na wakatoka nje. Baada ya kujadiliana muda mfupi akarudi uwanjani. Baada ya kurudi uwanjani akaendeleza pale ungo ya pili ambapo aliendeleza hadi dakika 89. Lakini kilicho wauzi watu na asilimia kubwa wa Tunisia
Ambao ni ninyi pia mashabiki wenyewe.
pamoja na sisi, kilichotuuzi sana ni ile kumaliza dakika ya 89, halafu kuna muda fulani hivi kulikuwa kuna kwenda anaenda kuangalia VAR, kuna muda ambao ulipotea kutokana na mazambi, lakini yeye hakuzingatia hiyo, akaamua kumaliza dakika ya 89, na hiyo ilitafsiriwa na wachambuzi na Na CAF wenyewe pamoja na FIFA kwa ujumla ilitafsiriwa kama ni amepanga matokeo na kitu ambacho hakikutakiwa.
Imetafsiriwa kama amepanga matokeo na baadhi ya wadau wa soka, lakini watu wengine mbalimbali ambao walikuwa wanafuatilia huu mchezo. Sasa kama shirikisho la soka barani Afrika linakutazama pale kupitia Sauti Digital na UniSoka, kitu gani ambacho unapenda kuambia shirikisho la soka CAF wakifanye kwa mwamuzi Janny Sikazwe ambaye hakumaliza mchezo dakika ya 90, kaukata 85 akakata 89 na sekunde zake? Kipi CAF wamfanyie mwamuzi?
Kwanza kabisa kuna taratibu na sheria za michezo. Kila mchezo una sheria zake. Kwenye au CAF waliomchagua huyo nani? Huyo mwamuzi wa mchezo ameshaenda kinyume, lazima kuna sheria zitakuwa nyuma yake zinamfuatilia.
Mwamuzi.
So mimi ushauri wangu kama mimi ningezungumzia, labda ningekuwepo pale pale na mimi ni muhusika, mimi ningempumzisha kwanza hata mechi mbili hivi ajifunze kwenda na muda.
Kwa hiyo ungempiga benchi pale, kalia ubao hapo mechi mbili usichezeshe,
Ili ajifunze kwenda na muda.
ili ajifunze kwenda na muda.
Anajua kabisa ni dakika 90, kwa nini acheze dakika 80, 85, anakata 85 mara 90, mara 89, anaua vibe.
Anaua vibe
Alafu ukiona pale ni 1-0, kuna watu wanataka labda wajikomboe kwenye hiyo hiyo dakika moja, huenda neema ya Mungu ingetokea.
Huenda neema ya Mungu ingetokea.
Anakata.
Kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ni kitu gani ambacho tukichukue kwa waamuzi wetu hapa nchini Tanzania? Kitu gani ambacho tunaondoka nacho kama funzo kwenye ule mchezo?
Shirikisho la soka Tanzania pale linatakiwa litoke na funzo moja kuwa wanatakiwa wazingatie sana swala la uchaguzi wa waamuzi. Kuna waamuzi wengine wanaweza kachaguliwa lakini wakashindwa kuchezesha ule mchezo kutokana na pressure kubwa. Wachague refari ambaye ana viwango fulani ambaye atajua ataweza kubalance mchezo na kuweka mchezo fair bila uonevu wowote.
Kuchagua vizuri mwamuzi wakati ambaye ataweza kubalance mchezo, lakini pia kuleta ufair, yani kuleta usawa katika mchezo wenyewe. Mimi kabla sijamalizana na ninyi, nina swali la kizushi hapa. Mbona wote mmevaa kofia nyeusi vipi?
Ningesema ni matakwa tu ya mtu. Mimi simjui anijui nadhani.
Kweli kweli hamjuani ninyi au mnazuga hapa kwenye kamera?
Mna tushai kuonana class ila hatuna mazoea kabisa.
Kwa hiyo huyu anakukataa yani. Hamna mazoea. Ndio yani imetokea tu.
Kwa kuvaa yeye kofia nyeusi tu ni matakwa yake na mimi ni matakwa yake.
Ni matakwa yao kuvaa kofia nyeusi.
Na ukiangalia hiyo hapo haijakolea sana, yangu imekolea.
Mtazamaji wa UniSoka na Sauti Digital, hii hapa ni Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania campus ya Mwanza, na hawa ni wanafunzi tu ambao wanapatikana katika chuo hiki. Nimezungumza nao kuhusiana na mchezo kati ya Mali dhidi ya Tunisia, mchezo ambao ulimalizika kwa bao 1-0, Mali akiwa anaongoza mchezo huo na kuondoka na alama tatu muhimu. Lakini mchezo ulimalizika dakika 85, mchezo ambao ulikuwa unaongozwa na Janny Sikazwe. Baada ya kumalizika 85 kuzongwazonga na vitu kama hivyo, akarudisha tena wachezaji uwanjani dakika 89 na sekunde za 40 hivi mchezo ukamalizika tena. Ni mchezo ambao umeibua hisia za mashabiki wengi, wadau wa soka wengi, lakini pia mashirikisho mbalimbali ambao walikuwa wanafuatilia michuano hii ya mataifa ya Afrika, nazungumzia AFCON. Mimi ni sahibu wako wa kila siku, naitwa Clement Robert. Baki hapo kwa sasa na kwenda kuzungumza na mchambuzi mahiri kabisa ambaye tunaye hapa nchini Tanzania, anaitwa George Ambangile. Baki hapo kupitia Sauti Digital, hii ni UniSoka. Wakati wa uhai wake baba yangu Mr. Robert Clement alikuwa akipenda kunihadithia namna ambavyo walikuwa wakiishi huko kijijini kwetu Tanga Korogwe kwa Mndolwa, namna ambavyo walikuwa wanahaso, walikuwa wanasafa kwa ajili ya kupata network endapo tu wanataka kupigia simu watu wa mjini Dar es Salaam, nikizungumzia baba yake na ndugu wengine ambao walikuwa mjini huko. Baba yangu aliniambia kwamba walikuwa wanapanda miti muda mwingine juu ya mapaa kwa ajili ya kuweza tu kupata network ya kuzungumza na watu wa mjini ili waweze kuelewana na ule uhalisia wa kuzungumza uzidi kuwepo kabisa. Sasa mimi leo nimeamua kupanda juu vile vile nikiwa katika namna ya kuenzi kile ambacho aliniambia baba. Inawezekana pia nikampigia simu mtu akaniambia sikusikii vizuri, kwa hiyo nimepanda juu pia ili niweze kupiga simu nizungumze kupitia UniSoka ya Sauti Digital. Nani ambaye nampigia? Nampigia George Ambangile, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ambaye atanichambulia, atatuchambulia, atazungumza kuhusiana na mchezo kati ya Mali dhidi ya Tunisia, mchezo ambao ulikuwa na mizengwe ya Janny Sikazwe, mwamuzi wakati kutoka nchini Zambia aliyemaliza mpira dakika ya 85 akawarudisha wachezaji uwanjani akamaliza tena dakika ya 89. George Ambangile nampigia sasa hivi.
George Ambangile, unasikika mubashara kupitia UniSoka ya Sauti Digital.
Niambie Clement. Ndio.
Kwenye mchezo wa juzi wa AFCON, Mali alicheza na Tunisia, mchezo ambao ulimalizika kwa bao 1-0. Janny Sikazwe alifanya vitu ambavyo ni vya kustaajabisha baada ya kumaliza mchezo mara mbili tena kabla ya dakika ya 90. Nini kilitokea mpaka Janny Sikazwe akafanya vitu kama vile kwenye ule mchezo?
Kwa upande wangu binafsi naona ni hivyo, ni pressure ya mchezo, kwa sababu kama ulivyoona reaction ya ulimwengu kiujumla, waliona hichi kitu kilichokaa hakikukaa sawa, yaani kila mtu alizungumzia. Kwa mimi naamini kwa kiasi kikubwa ni pressure ya mchezo. Hata kama ulikuwa unaangalia jinsi gani alivyokuwa anatoka uwanjani, uliona kabisa kitu alichokifanya hakikuwa sawa, ndio maana alipata ulinzi na tagi la ubavu kabisa. Kwa kama ulivyosema, binafsi view yangu kubwa, sababu naamini ana uzoefu mkubwa, ameshachezesha game kubwa, pengine kubwa zaidi hata za Afrika, ila kama alifanya maamuzi yale, yeye ni binadamu kama binadamu wengine, umeona? Kosa ni kosa, yeye yupo kwenye field, na pengine sisi tunaweza tukaiona kwa picha hiyo kwa sababu tuko nje ya pitch, lakini labda huwezi kujua pressure ukishakuwa ndani ya pitch inakuwa vipi. Kwa hiyo mimi kibinadamu I can say ni pressure ya mchezo, game ilivyokuwa kubwa, of course ni moja ya game ya mwanzo mwanzo kabisa za AFCON. Kwa hiyo ilimsababisha kuwa kiasi hicho.
Sasa baada ya hiki ambacho kimekwisha tokea tayari Janny Sikazwe ameshamaliza mchezo mara mbili kabla ya dakika ya 90. Dunia, wadau wa soka, mashabiki wa soka, wapenzi wa soka, wachambuzi kama ninyi mmefuatilia ule mchezo na mmeona ambacho kimefanyika. Hii inaleta taswira gani kwa soka la barani Afrika?
Ya binafsi imetushusha kiukweli, siwezi kudanganya, imetushusha. Yaani tunaonekana kama hatupo serious, kwa sababu kama unaangalia wakati AFCON inachezwa kuna michuano mingine Ulaya inaendelea, which is different kama michuano mikubwa ya kimataifa ikiendeleaga Ulaya, hata michuano mingine huwa inasimama. Kama tukiona Euro, Copa America, kuna baadhi ya timu wachezaji wanapata mapumziko kabisa, lakini kwa AFCON inaendelea kucheza, lakini michezo mingine inaendelea kuchezwa kama kawaida. Kwa hiyo attention ya AFCON kwanza ilinyimwa hapo.
Waamuzi wetu wa hapa nchini Tanzania kupitia shirikisho la soka la mpira wa miguu, na maanisha hapa nchini Tanzania TFF, ni kitu gani ambacho wanatoka kwenye hiki ambacho kimetokea? Je, hii ni confidence kwamba vitu kama hivi vinafanyika nje pia, au waichukue hii kama changamoto? Nini ambacho wanaondoka nacho waamuzi wetu wa nchini Tanzania?
Definitely, yeah. Kama ulivyosema, hili swali lina pande mbili, lakini pande moja nahisi ndio itakuwa inajenga zaidi. Kukosea kupo, yule ni binadamu kama binadamu wengine, wajue kwamba kuna kukosea, lakini kosa kwa makosa nayo yana uzito wake. Umeona? Tunaweza tukasema labda makocha wetu wa Afrika tuna VAR, video assistant referee, pengine offside ametoa offside lakini sio offside, umeelewa? Mtu labda alipiga kiatu, kamera zilishindwa ku catch up vizuri, wao wakatoa kadi, na pengine unashindwa kureverse yale matokeo yaliyotokea au maamuzi yaliyofanyika before. Lakini mi naomba wajifunze kwamba game ni game, ukiwa ndani ya pitch inabidi uwe na utulivu, umeelewa? Hiyo no matter what, technology iko low, iko high, doesn't depend on that, lakini naomba waichukulie hii kama sehemu, kama stepping stone ya career zao. Unapokuwa uwanjani, career yako ujiamini unayo, umeingia darasani, umejifunza hivyo vitu, ila pia inatakiwa uwe na confidence. Hicho ni kitu ambacho huwezi kufundishwa darasani, huwezi kufundishwa wapi, ni kitu ambacho unajifunza kwenye maisha, kwenye jamii na kwenye sekta muhimu ambayo unakuwa nayo, kama hiyo sekta ya mpira. Kwa mimi perpendicular naweza nikasema kwamba wanaweza wakajua kwamba hili ni kosa la kibinadamu, ila kwa upande mkubwa ambao nitaupa support ni upande kwamba wajifunze kuwa na confidence popote wanapokuwa kwenye pitch, wakitoa maamuzi hayo maamuzi yanayoeleweka, at least hayawezi kuleta mkanganyiko ulimwengu mzima kama kilichotokea hii.
Asante sana George Ambangile.
Asante sana ndugu bwana, nashukuru sana, tuko pamoja na nafurahi sana kuwasikiliza.
Mimi nashukuru sana kwa niaba ya Sauti Digital na UniSoka, lakini pia nakutakia kila la heri katika majukumu yako.
Sawa sawa, pamoja sana ndugu.
Mtazamaji wa UniSoka, bado naendelea kuwa juu, nimepata mtandao vizuri kama namna ambavyo baba yangu katika uhai wake alikuwa akiniambia kwamba ukiwa juu basi mawimbi yanapatikana vizuri kwa sababu yenyewe yanapita juu. Ndiyo sawa sawa na mkiwa kundi la watu wengi, ukizungumza wakati umechuchumaa na Wakati umesimama au umepanda juu ya meza unasikika vizuri kabisa, tofauti na namna ambavyo utafanya ukiwa chini. Mimi naitwa Clement Robert na hii hapa ni UniSoka ya Sauti Digital, sehemu pekee ambako tunakuletea uchambuzi, maoni ya wanafunzi, lakini vile vitu ambavyo vimeweza kushika hatamu, kushika habari, kushika headlines katika vichwa vya habari vikubwa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki hapo kwa wakati huu hapa na mwingine. Sauti Digital inaendelea kubaki kila siku kukuletea maudhui mazuri, maudhui ya habari, michezo, burudani na kadha wa kadha. Mimi ni sahibu wako pekee ambaye napatikana hapa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kampasi ya Mwanza. Nyuma ya kamera naitwa Jerome Robert. Mimi na yeye tena mpaka wakati mwingine. Kwaheri.